Paza sauti kidogo tukupate vizuri. Napotea potea. Naam. Samahani Abdulaziz, sikupate vizuri, itabidi nimekukata. Msikilizaji unaponipigia simu, hakikisha kwamba television ama redio yako umepata kuzima kabisa na kupunguza sauti na tupate kupata kwa njia iliyo bora kabisa, maana ukinipigia simu na sauti yako ya redio iko juu, basi sitaweza kupata na wewe. Namba yangu ya simu ni 0727 444454, 0738648881. SMS au jumbe mfupi nitumie kwa namba hizo hizo. Mmoja anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anasema jina langu Liomari. Ningependa kufahamu Kaaba ilijengwa na nani? Ilijengwa na Mtume Ibrahim alayhi salam au ni Mtume Adam alayhi salam? Nasikia mashehe tofauti tofauti, kila mmoja akija na jibu lake. Ningependa jibu kutoka kwa mashehe zetu. Je, Kaaba ilijengwa na nani haswa? Na msikilizaji, nikiendelea kupokea maoni yako, wengi wenu tu mkiendelea kupongeza kipindi kupitia kwa njia ya SMS. Iqra FM, halo. Halo Iqra FM, naam.
Nilikuwa nasema hivi.
Naam. Samahani katoweka. Dakika 18 baada ya saa 3, namba yangu ya simu 0727444454, 0738648881. Msikilizaji, ndani ya 95.0 Iqra FM, SMS au ujumbe mfupi pia msikilizaji waweza kunitumia kwa namba hizo hizo. Iqra FM, halo. Halo Iqra FM.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, karibu sana.
Naam, ni Abdulaziz nirudi tena.
Naam Abdulaziz.
Naam, Sheikh, mimi naina mada kidogo.
Ndio.
Nashukuru kwa hii muhimu Mwenyezi Mungu ametujalia tumefika. Lakini mimi na mtihani kidogo, siku 3 nimekaa kwa nyumba ya jirani ambapo ni Mkristo. Nimefungiwa nyumba miezi 3 sijalipa, nilikuwa na mtihani kidogo.
Ndio.
Sasa nilikuwa hata vile nitafanya pamoja na watoto, tumekaa tu kwa nyumba ya jirani tatu. Kwa hivyo ningeomba kama anajalia mimi kule anaweza kunisaidia niweze kulipa nyumba 12 nadaiwa.
Haya, shukrani sana kwa hilo Abdulaziz, pole sana kwa hilo. Tutapata kutafuta baadaye inshallah. Msikilizaji, namba yangu ya simu 0727444454, 0738648881. Tunazungumzia kuhusiana na siku 10 za mwanzo za mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Msikilizaji, nikipokea maoni na maswali kutoka kwako. Wengi wenu mkiendelea kupongeza kipindi kupitia kwa njia ya SMS. Mwingine anasema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Anasema kuna njia mbili ambapo mtu anaweza kuweka nia. Acha kwanza nipokee simu hii. Iqra FM, halo.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu sana.
Kwa majina naitwa Siad.
Siad, naam.
Na mimi napiga simu kupokeza
Kupongeza kipindi.
Nasema yani congratulate you guys for the wonderful program.
Ehe, naam. Naam.
Na nasema yani I wish the Muslims in advance and Eid Mubarak. Na kuhusu question, Kaaba imejengwa na Prophet Ibrahim alayhi salam.
Naam.
Na Allah subhanahu wa ta'ala amesema inna awwala baitin wudi'a lin-nasi alladhi bi Bakkata mubaraka. So nasema Waislamu wote assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukrani sana kwa hilo Siad kwa kusema nasi. Naam, kuna mmoja ameuliza swali hapa. Anasema kuna nia ya kuchinja mtu huweka kabla hajachinja. Anasema mmoja ambaye anajiweza anaweza kwa nia ya kuchinja inapofika tu siku ya kwanza Dhulhijja, kwamba inshallah ikifika siku ya Eid tarehe 10 mimi nitachinja. Kuna wale mahasla kama sisi mashehe wangu simwajua tu, alafu ikaanguka tarehe 9 tarehe 10 siku ya Eid tu hivi ndo nikapata pesa ya kuchinja.
halafu nikaweka nia ya siku ya 9 ama siku ya 10 tu, je, thawabu zetu zitakuwa sawa ama mpaka uweke nia mwanzo wa mwezi mtukufu wa Dhulhijja? Iqra FM, halo. Halo Iqra FM.
Assalamu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, karibu sana.
Asante, naitwa Binti Mahmud kutoka Kibera.
Naam.
Kwanza napongeza kipindi.
Ndio.
Kuna swali.
Ndio.
Ustadha amesema ukiswali swala ya fajiri kwa jamaa, alafu kisha ukae mpaka jua uchomoze, usome Qur'ani, ulete adhkari, unapata thawabu sawa na mwenye amefanya hivi.
Ndio.
Lakini mimi ni mwanamke, ni lazima itabidi niende mosque kuswali jamaa.
Haya. Swali nzuri, sawa.
Alafu swali la pili, okay, hapa kwa nyumba nina kijana wangu anaenda shule.
Ndio. Naam. Ndio.
So after salatul fajiri lazima nimtayarishe aende shule, alafu ndo nirudi tena kama nitaendelea na ibada. Inakuwa ni sawa.
Naam. Haya, sawa sawa inshallah.
Baada fajiri itabidi nitoke kidogo nishughulikie mtoto aende shule, alafu ndo nirudi maybe like 6:30 hivi ndo niendelee nisome Qur'an, nilete azkar.
Ndio.
Na
Sawa sawa inshallah. Utajibiwa inshallah.
sawa.
Haya, shukrani sana kwa hilo dada yetu kwa kuweza kutoa maswali yako. Naam, kuna mmoja anasema asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, anasema napongeza kipindi. Mwingine anasema asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, anasema dua maalum ya kumchinja mnyama ambaye unamchinja wakati wa udhiya, kuna dua mahsusi ama kuna dua maalum ya kupata kumchinja? Naam, utapokea jibu lako. Iqra FM, halo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shuaib Ali.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, karibu sana.
Naam, mhubiri Ramadhani Mbwana, nimeingia katika anga hizi tukufu nakipongeza kipindi na wapongeza mashehe wetu
Naam. Ndio.
Shukran.
wanazuoni wa zama hizi, na waombea Mwenyezi Mungu awajaze majazo mema katika masiku haya matukufu.
Naam. Amin.
Mwenyezi Mungu awape umri mrefu wenye manufaa, wenye ibada.
Amin.
Mwenyezi Mungu awaepushe na kila shari.
Naam.
Na maswali yafuatayo kwao.
Amin. Naam.
Swali langu la kwanza, tumefundishwa ya kwamba siku ya Jumamosi hauwezi kufunga saumu yote ya sunna.
Naam.
Sasa je, kwa wale ambao watakaofunga kesho, kesho ni Jumamosi,
Naam.
inakuwaje hukumu yake? Na pili katika hilo, je, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kufunga Arafa yaumul sabti?
Naam.
Swali langu la pili, natoka nje ya mada kidogo, ninakwenda kwa Imam Awadh Barisha.
Naam.
Nini hukumu ya urefu au ufupi wa swala ya Ijumaa?
Naam.
Utaona Ijumaa kama leo kuna baadhi ya misikiti mambo hutuba zao fupi fupi, watu wanakwenda zao. Misikiti mingine hutuba zinakuwa ndefu.
Naam.
Sasa hukumu ni vipi? Imam wetu mwema Sheikh Awadh Barisha. Alafu swali la tatu ili linakwenda kwa Sheikh Ali Asad, Mwenyezi Mungu amhifadhi na kila shari.
Naam. Amin.
Juzi tumeona Baraza la Umoja wa Mataifa, Security Council, wamepitisha kwa kura ya kwamba vita visimame mara moja, na hii ni bindi ya kwamba hili ni agizo lina nguvu kabisa, halifai kupingwa, lakini mpaka saa hizi vita vinaendelea kule Gaza.
Naam. Naam. Naam.
Sasa huyu jeuri Israeli ambaye hasikizi dunia nzima, sasa dunia imekuwa vipi? Mbona taifa moja linashinda mataifa zaidi ya 200? Sheikh Ali Hassan.
Naam.
Na mwisho nikimaliza swali langu, huko huko Gaza, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi hawa ndugu zetu na awape nusra na ushindi.
Naam. Amin.
Tumeelezwa ya kwamba katika mpaka wa Rafa ya kwamba mbuzi moja Shuaib Ali kwa ajili ya vita anauzwa dola 1,300 sawia na kima cha senti za Kenya 130,000.
Naam. Naam. Naam.
Sasa nauliza mashaka zangu, nini hukumu ya Waislamu ambao Wanachukua advantage ya vita kama hizo, kisha alafu wana mbuzi anauzwa ghali kama hivyo.
Mhm.
Hakuna mahali duniani mbuzi amewahi kuuzwa kama inavyouzwa saizi kule Rafa.
Mhm.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana kwa hilo mhubiri Ramadhan Mbwana. Msikilizaji, namba yangu ya simu 0727444454, 0738648881, SMS au ujumbe mfupi kwa namba pia hizo hizo, msikilizaji, upate kusema na mimi kwa njia iliyo bora kabisa. Iqra FM, halo.
Shuaib, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu sana.
Asante, alhamdulillah, na mashekhe wetu hapo, Sheikh Ali, Sheikh Awaz, alhamdulillah, maswali mazuri sana ya Ramadhani Mbwana, mashallah, Mwenyezi Mungu amjaze kila kheri.
Naam. Mhm. Amin.
Basi na mimi leo nauliza swali moja tu.
Mhm.
Wallahi sisi sote tunajivunia tunampenda Rasul sallallahu alaihi wasallam na tunamuiga yeye kwa kila jambo letu, lakini kitu kinasikitisha mimi mara nyingi katika swala za Idi
Mhm. Naam. Mhm. Ndio.
ni katika wakati ambayo watu wanatakiwa wapige takbira, huwa msikiti unasikia kimya mara nyingine, sauti chache kweli za unyonge, na tunaambiwa tujitokeze sisi sote twende msikitini.
Mhm. Ndio. Naam.
Pili ni anaposwalisha imam na ashamaliza, anataka kutoa khutba, basi kila mmoja anaondoka, wanaondoka, wanamwacha imam akiwa anajizungumzia tu maskini, na wachache ndio wanabaki.
Mhm. Naam. Mhm.
Je, wallahi Sheikh wetu Barisa, wewe ndio imamu wa msikiti, wallahi utatuhimizaje sisi maamuma kufata suna za Rasul sallallahu alaihi wasallam?
Naam. Naam. Ndio.
Tunajua wakati ambao alisimama kutoa khutba, wakati watu waliondoka kwenda kufanya biashara zao, Mwenyezi Mungu aliwaangamiza namna gani?
Sawa sawa. Mhm. Naam. Naam.
Je, hutuba hii ya suna ambayo imamu wewe umesimama kuhutubia jamaa, alafu watu wanasimama kuondoka, je, sisi kweli tunampenda Rasul sallallahu alaihi wasallam?
Mhm. Naam.
Sisi kweli tunafuata suna zake?
Sawa sawa. Mhm.
Na tunaona kwa alikuwa akimaliza wakati huo kweli kulikuwa kuna zile nini loudspeaker, akishamaliza kutoa hutuba anakwenda upande wa wanawake kwenda kuwazungumzia.
Mhm. Naam.
Je, hii suna bado inafaa kufuatwa ama hii suna sasa hivi kwa sababu sote tuko uwanjani na kila kitu, watu wawe na subra kungoja hutuba ya imam na kusikiza imam anawaeleza nini.
Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa haya tu, sijui tunaweza kutushauri namna gani sisi kama maamuma tuwe na subra katika wakati ambao unatakiwa kuzungumziwa habari ambazo zinatugusa sisi kwa jamii, na sisi hatutaki kusikia, tunaondoka tu kwa sababu tumemaliza kuswali, tuliambiwa tuje kuswali.
Mhm. Ndio.
Sasa wengine hata hatujijui, tunaondoka tu tunakwenda, na wengine wanafuatia.
Mhm.
Kwa hayo machache, inshallah naomba tu kujibiwa hiyo.
Shukran sana kwa hilo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana kwa hilo bin Juma. Naam, kuna mmoja anasema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Anasema ayamu tashriq baada ya siku ya Idi ni siku tatu na inaanguka katika siku moja za ayamul bidh ambayo ni siku ya 13. Je, kufunga hapo itakuwa ni haramu ama mtu aweza akafunga tu katika siku nyeupe? Shukrani sana kwa swali lako. Dakika 31 baada ya saa 3. Tuelekee upande mwingine wa studio tupokee majibu iwapo kutakuwa na wakati. Shekhe zetu pia wataweza kutupatia na fursa zaidi niweze kupokea simu zingine. Naam ya Shekh.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Kwanza tunawashukuru wasikilizaji wote wenye waliweza kuuliza maswali na wenye waliweza kupongeza na wenye wako na nia ya kuuliza na hata wale ambao wanasikiza bila kuuliza. Wote tunawashukuru kwa sababu ndio wanafanikisha kipindi. Abdul Azizi lake ilikuwa swali hiyo, mwendeshaji wa kipindi yuko atakuwa na yeye. Lakini kusheka, kuna msikilizaji hapa anaitwa Omar amesema kwamba ni nani hasa mtu wa kwanza alijenga Al-Kaaba? Kisha kuna huyu Siad pia naye ameuliza swali kama hilo, Baada ya kupongeza na kuomba dua akasema walillahi ala nasi hijjul bait, alafu akasema asalamu alaykum. Sijui haya maswali mawili kama ungeyashikanisha, kwamba huyu wa kwanza Omar anasema ni nani wa kwanza alijenga Kaaba? Siada alisema ni Ibrahimu, kisha akasoma aya walillahi ala nasi hiju albait, akamaliza swali lake.
Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Naona maswali marefu marefu, haswa maswali ya mzee wetu mhubiri
Naam.
Rama Mbwana, maana yeye amekwenda mpaka mbuzi wa Gaza.
Wa uluhia nadhani huyo.
Yawezekana.
Naam.
Wanahistoria kwa ufupi wamesema kwamba mtu wa kwanza kujenga Al-Kaaba, nikisema wanahistoria wa Kiislamu, mtu wa kwanza alijenga Al-Kaaba ni malaika, lakini pia wakaja wakasema kwamba mtoto wa Nabii Allah Adam Shith pia alijenga Al-Kaaba, lakini wakasema Al-Kaaba imepitiwa na vipindi vingi, imewahi kujadidiwa, si kujengwa, ni tajdid, kuifanyia renovation
Naam. Naam.
mara 12. Katika mara 12 hizo, moja ni Shith bin Adam na Ibrahim alayhi salam. Wakati wake Ibrahimu pia alifanyia renovation. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albaiti wa Ismail, mtu na babake walifanyia renovation Al-Kaaba.
Naam.
Kisha kuna kabila laitwa Amalika. Amalika hawa au huyu Amalik yasemekana ndiye mtu wa kwanza kuanza kuzungumza lugha ya Kiarabu. Pia alikuja akaijenga Al-Kaaba. Wakaja watu kabila linaitwa Jurhum na Qusay bin Kilabi katika Makureshi. Hawa Qusay bin Kilabi ni katika Makureshi. Jurhum wanasema ni asili yao ni watu wa Yemen, ndio asili yao, kama vile watu wa Gaza asili yao ni wa Yemen, na Yemen ndio aslul uruba, asili ya Uarabu. Hawa wote babu yao ni Yemen, ndio kona baadhi yao wameshikana na Waamerika kwa kumpiga babu yao kama si laana nini.
Naam.
Kisha wakaja Makureshi. Hata wakati Mtume alipokuwa na miaka 35 Makureshi walifanyia renovation Al-Kaaba, wakaja wakatofautiana nani ataweka Al-Hajar Al-Aswad, hakimu akawa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim.
Kisha ikaja ikajengwa ikafanywa renovation pia na akina Abdallah bin Zubair mwaka wa 65 wa Hijra. Vile vile ikaja ikafanyiwa renovation na Hajjaj bin Yusuf. Alikuwa katili sana, lakini alikuja na yeye pia alipiga mabomu Al-Kaaba, kisha alikuja kuifanyia renovation mwaka wa 74 wa Hijra. Kwa ufupi, hiyo ndio tarehe fupi ya historia ya kujengwa Al-Kaaba.
Na mkovu huyu Siadi amepata majibu.
Amezungumza kwa ufupi, lakini
Walillahi ala nasi hiju.
Albayt yeye ameeleza kwamba watu waende wakahiji.
Naam, hapa kuna mwingine ameuliza swali akisema kwamba nia ya kuchinja, yule mwenye mwezi umeandama mfungo tatu alikuwa na nia, si aliambiwa kama ana nia asikate makucha wala asinyoe, hasa akawa hiyo nia.
Ndio.
Na huyu ambaye hakupata cha kuchinja akaja akapata kesho ni kuswali.
Ndio.
Je, nia zao ziko sawa na thawabu ama vipi?
Ataweka nia, na kwa sababu kama angepata kutoka mwanzo na yeye angejizuia na yale ya Bwana Mtume aliyozungumza.
Naam.
Ushafahamu kwamba asikate makucha, asinyoe nini, lakini sasa amepata akhiru tarawih,
Naam.
na yenyewe kuchinja si lazima, ni suna. Kwa hiyo na yeye hata madamu amepata asipoteze nafasi ile kwa hakupata kutoka mwanzo, aingie katika suna ya kuchinja. Kuchinja kuna thawabu nyingi sana. Yule mnyama unayemchinja, zile nywele zake zote ni thawabu zako wewe unapata. Kwa hiyo utatia nia pale, kwa sababu kuchinja si siku ile tu peke yake, na zile siku tatu mtu anaweza kuchinja.
Naam. Mtu asikate kucha mpaka amalize kuchinja. Naam.
Okay. Kwa hiyo atie nia pale alipopata nafasi ya kwamba anaweza kuchinja, atie nia, na inshallah Mwenyezi Mungu ndiye atakayemlipa.
Naam, hapa kuna mwanamke dada yetu, sikuelewa jina lake nani, lakini ana ule wivu, si ule wivu wa hasadi,
Ile inaitwa ghibta, kutamani.
ile ghibta, tamani kwamba
Shuaibu ana hili, kwa nini na mimi Mungu anipe?
kwa nini Mungu hanipi?
Si Shuaibu akose, Shuaibu abaki nayo ile neema, lakini neema hii na Mungu mimi anipe.
Hapana. Naam, sasa huyu mama ama huyu dada yetu anauliza kwamba mfano yeye hana namna kwenda haji na amesikia kwamba ili apate thawabu za hija ni mpaka aswali jamaa, yaani kwa wale wenye kuswali jamaa alfajiri kisha wasitoke wakae mpaka jua lichomoze.
Alfajiri.
Sasa anasema je, kama mwanamke ni lazima aende msikitini kuswali jamaa ama akiswali nyumbani atapata hizo? Na kama ana shida ya mtoto wa shule amtayarishe, amshindikize, akija jua alishachomoza. Ana haya maswali mawili.
Bismillahirrahmanirrahim. Kitu cha kwanza, wanawake si lazima kwenda misikitini.
Naam.
Wakienda misikitini watapata thawabu za jamaa.
Naam.
Wakati wa maswahaba pia wanawake walikuwa wakienda misikitini, lakini kwao si wajibu kuswali msikitini.
Msikitini.
Kwa hiyo pale pale nyumbani kwake aweza akaswali pale pale. Kitu muhimu ni aiswali swala ya alfajiri kwa wakati wake.
Naam.
Akishaiswali kwa wakati wake na akitimiza masharti hayo, inshallah ataingia katika fungu lile la kwamba Mtume ameikariri tama tama tama. Kisha pale katika hadithi ile ni kwamba Mtume amesema kwamba atapata thawabu za hija na umra, na zilizokamilika hazina tashwishi kabisa, atapata thawabu zile.
Umra. Naam. Hakuna tashwishi. Naam.
Yule amekwenda, wewe hukwenda, lakini kwa kitendo chako hiki. Sasa tufaridhie pengine huyu mama amesema kama alivyozungumza, amesema kwamba wapeleka mtoto shule, lakini watoto wa skuli na vifahamu mimi, sijui skuli anayosoma huyu mtoto wa huyu mama, Jumamosi na Jumapili hawaendi skuli,
Naam. Na hata kama wanaenda Jumamosi ni kwenye saa 2 au.
hawarauki. Sasa unayo nafasi, kwa sababu hadithi haisemi kwamba lazima uketi kutoka tarehe 1 mpaka tarehe 9.
Naam. Yaani ina maana katika siku 10
Pata moja, atakuwa amefanya hija, amefanya umra.
atakuwa amehiji tayari. Naam.
Chukua Jumamosi na Jumapili, ukizifanya zote mbili itakuwa bora zaidi. Ikiwa hutapata nafasi hiyo moja, ili na wewe upate thawabu hizi za Mtume alizoahidi Waislamu.
Naam, mashallah. Naam, Sheikh, hapa kuna swali lingine. Je, kuna dua hasa ya kuchinja udhiya? Yaani kwamba hii ni dua imewekwa katika sheria, mtu anapochinja anasoma hii dua.
Kuna maneno ya mtu kusema kwamba hiki ninachokichinja na kichinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ni yale maneno na bismillah, sababu kama hukupiga bismillah pia kichinjwa chako kitakuwa hakikubariki, na si lazima. Kitu muhimu ni ile
Nia.
nia na ile kupiga bismillah.
Aha. Bila shaka muulizaji wa swali amesikia.
Hapa kuna ndugu wetu, shekhe wetu, mwanachuoni, mhubiri Mbwana.
Naam.
Swali lake la kwanza anasema kwamba walisomeshwa kwamba siku ya Jumamosi hakufai mtu kufunga siku kamili. Sasa hii siku ya kesho, je, mtu anaweza kufunga? Maana kesho ni Jumamosi.
Ndio.
Na je, Mtume ashawahi kufunga Jumamosi sunna? Naam.
Katazo la Mtume la kuziwia Jumamosi au Ijumaa lina masharti. Iwe wewe wafunga sunna ni Ijumaa tu, waifunga hiyo Ijumaa ndio sunna yako, haina sababu yoyote. Waifunga hiyo Jumamosi haina sababu yoyote. Lakini Uislamu ukaruhusu kama utaanza Alhamisi uje ukomee Jumamosi. Kama utaanza Ijumaa, sasa haihesabiwi kama umefunga Jumamosi, Ijumaa peke yake. Umeanza Alhamisi, umefunga na Ijumaa. Haisemekani umefunga Ijumaa peke yake. Umeanza Alhamisi. Au umeanza Ijumaa ukafunga na Jumamosi. Haisemekani kama umefunga Jumamosi peke yake, ulianza nyuma. Lakini hii ambayo unaswadifu Jumamosi, kwa wale ambao itikadi yao kwamba Jumamosi ndio Arafa, sio? Hawafungi Jumamosi, wanafunga kwa itikadi yao ni yaumu Arafa. Sasa wanafunga yaumu Arafa,
Hawafungi Jumamosi.
hawafungi Jumamosi. Naam,
Nadhani ameelewa. Ni Jumamosi lakini hawafungi Jumamosi.
wanaifunga yaumu Arafa kulingana na kalenda yao.
Yaumu Arafa. Sasa kama ingekuwa si Yaumu Arafa, mfano Jumamosi ilikuja tarehe 5, 6.
Waifunga tu ni Jumamosi.
Tuko mwezi wa Dhulhijja mfano, lakini Jumamosi iliingia tarehe 5 Dhulhijja ama tarehe 6. Sasa hafai kufunga?
Sasa iwafunga Dhulhijja yeye hafungi Jumamosi.
Hafungi Jumamosi.
Ni zile siku 10 za mfungo mosi. Nafikiri umetuhesabia hapa ukatusomea na aya waf'alul khaira,
Naam.
sio?
Kwa hiyo haina Jumamosi wala Jumapili.
Na ile alkhairi imewekwa maarifa.
Naam.
Hizo kheri muzifanye, na kufunga ni kheri, tena katika mwezi mtukufu, siku tukufu, ambao ni kwamba wanazuoni wamekubaliana kuna 10 la mwanzo la mfungo tatu na 10 la mwisho la Ramadhani.
Msifanye. Naam. Naam.
Bora zaidi ni lipi?
La mwanzo Dhulhijja, la mwisho Ramadhani.
La mwanzo Dhulhijja, la mwisho Ramadhani, bora zaidi ni lipi?
Naam.
Wanazuoni wakasema hii 10 la mwanzo la mfungo tatu ndio siku bora, lakini
Mchana.
mchana wa mfungo tatu, mchana wake ndio siku bora zaidi duniani. Mchana wa 10 la mwanzo la mfungo tatu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndani kuna yaumu Arafa. Arafa watu huketi mchana, waketi usiku. Kisimamo kile huwa ni mchana, si usiku. Kuswali Idi ni mchana, si usiku. Kuchinja ni mchana, si usiku.
Usiku watu hawachinji.
Ada kuchinja, kwa sababu hata kule kuchinja kumeambiwa ili watu wakitoka msikitini waende wakachinje, ili zile nyama watazipata kuzitumia.
Naam.
Ushafahamu? Na kutumia itakuwa bila shaka Idi ni asubuhi, bila shaka mchana pengine mtu atakupiga biriani, vitu kama hivyo. Lakini upande wa pili ni kwamba usiku wa 10 la mwisho la Ramadhani ni bora sana, usiku wake, masiku yake ni bora sana duniani. Kwa sababu gani? Ndani kuna Lailatul Qadri, na Lailatul Qadri imeitwa Lailatul Qadri, haikuitwa Yaumul Qadri.
Naam.
Lailatul Qadri, usiku wenye cheo. Kwa hiyo ile ni usiku, hii ni mchana.
Naam, Mhubiri Mbwana anasema je, Mtume ashawahi kufunga siku ya Jumamosi sunna?
Kuifunga peke yake Jumamosi, yeye mwenyewe ameziwia kwamba yani uipangie Jumamosi tu peke yake kama nilivyozungumza, Lakini kama ni kufunga ingie ndani kati Jumamosi, ashawahi kufanya. Manake kama hizi siku 10 hizi ambazo tuko nazo, Mtume alikuwa akizifunga siku hizi 10 kutoka tarehe 1 mfungo mosi mpaka tarehe 9 ambayo ndio inaitwa siku yaumu Arafa.
Yauma Arafa.
Haikuitwa yaumul wuquf, inaitwa yaumu Arafa.
Naam.
Kuna yaumul wuquf na hakuna yaumul wuquf,
Naam.
ni sisi tu tumepanga. Lakini yaumu Arafa Mtume alikuwa akifunga tarehe 1 mpaka tarehe 9 ndio yaumu Arafa, kisha siku ya pili ndio tarehe 10 akaswali Idi. Na alilifanya hilo kwa hadithi ambayo imepokewa na Bibi Safia, ambaye Bibi Safia Mtume alimuoa mwaka wa 3 wa Hijra. Mtume alianza kulifanya hilo kutoka mwaka wa 2 wa Hijra mpaka yuondoka duniani.
Alikuwa akifunga hizo siku 9.
Hizo siku 9, wakati huo hija haijafaridhiwa, hakuna hija.
Sasa Sheikh, hapo umeleta hapa kuna swali hasa nitakuuliza mimi. Kwenye mitandao sijui niseme watu wanatukanana ama wanafanya nini? Chief Kadhi amesema, sijui fatwa imesema. Chief Kadhi amesema, fatwa sijui imesema. Sasa hebu tupe mwelekeo Sheikh. Naam.
Si mambo ya mwelekeo. Hii ni system ambayo imeletwa kuwagawanya Waislamu, kwa sababu kama Mtume kutoka mwaka wa 2 wa Hijra alikuwa akifunga tarehe 1 mfungo 3 mpaka tarehe 9, na ikawa ndio yaitwa yaumu Arafa.
Naam.
Na haikuitwa yaumu Arafa kwa sababu kuna watu kule wasimama. Sasa watu wengine wakawa wanauliza, tufaridhie mwaka huu, maana tuambiwa tushirikiane na wale, tufaridhie kuna mwaka watu hawakuhiji, utashirikiana nao vipi? Hutafunga tarehe 9 kwa sababu hakuna watu wa kusimama kule. Hata miaka 3 4 iliyopita nyuma kulikuwa na corona, hakukuwa na hija. Je, watu hawakuwa wakifunga yaumu Arafa?
Wamefunga?
Na ukienda vitabu vyote vya fiqhi, madhahib zote mpaka za Kithna Sharia, yaumu Arafa wanaita kwamba ni alyaumu tasi'i min Dhilhijja, hawaiti yaumul wuquf, ni alyaumu tasi'i min Dhilhijja. Bahati mbaya utamsikia mtu amepanda juu ya mimbari tena mkali, asema Mtume amesema alhajju Arafa.
Naam.
Mtume amesema alhajju ya akhi, amesema hija, hakusema asaumu Arafa. Mtume amesema alhajju Arafa. Wale waliokwenda kuhiji wasipopata kusimama katika viwanja vya Arafa kule Arafat, hija yao itakuwa hakuna.
Naam.
Je, mimi na wewe na huyu mama aliyopiga simu kutoka Kibera hatukwenda, na sisi tutaingia katika alhajju Arafa? Hatuingii. Hii ni mafuhumu khati kuwapotosha watu. Naam.
Naam, tukienda bado na Mbwana, ile swali ameniuliza mimi nadhani
Yaani wewe ndiye imamu.
anataka kujua kwa nini msikiti mwingine wanaswali mapema Ijumaa, wengine hawaswali,
Nafikiri swala zinakuwa ndefu, sio? Na zingine fupi.
zinakuwa ndefu zingine.
Ndefu mpaka masaa yanakuwa mengi, wengine wanaswali kwa ufupi, pa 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 pa, washateremka wenda zao. Kisha kuna lile la khatibu,
Naam.
siku ya nafikiri siku ya Idi, watu khatibu amehutubu, sio? Ameswalisha, sasa amepanda kuhutubu, watu wenda zao.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Baadhi ya msikiti khutba ni ndefu na baadhi ya msikiti
Ndio swali hilo nadhani.
Naam. Na kuna swali mbili kuja upande wa Ijumaa, upande wa huyu mwingine Ramadhani mwana wa khutba ya Ijumaa.
Naam, ni kweli kuna msikiti ambayo khutba zao ni ndefu, lakini hapa Nairobi misikiti iko mara mbili. Kuna misikiti wakipanda juu ya mimbar,
Naam.
ile khutba aliyoandikwa lugha ya Kiarabu huwa anaitafsiri kwa lugha ima ya Kiswahili ama kwa ile lugha watu watanini wataelewa.
Wataelewa.
Hasa utapata ile khutba yenyewe yenye ameandika si ndefu ya kuwachosha watu, lakini kwa sababu anaieleza na kuifafanua na kuitia sherehe, hasa pale inachukua muda mrefu.
Ndio inachukua masaa, muda mrefu
Halafu akija kwenye khutba yenyewe kule kuisoma ile msikiti mingine, kwa sababu hawa ni wale ambao akipanda kwenye mimbar anaisoma na kuitafsiri, huyu anachukua muda mrefu kwa kule kuitafsiri na kuisherehesha.
mrefu
Kuna misikiti mingine ile khutba wanaieleza pale chini kabla apande juu ya mimbar.
kabla ya mimbar
Hasa hapa chini anachukua muda mrefu, akipanda anachukua muda mfupi, akipanda anachukua muda mfupi.
mrefu mfupi.
Pia kuna misikiti mingine wanaswali mapema, wengine wanachelewa.
Chelewa.
Wanaoswali mapema wana wakati wa dhuhuri ukishaingia wanaanza, na kuna wengine mpaka saa 7 ndo waadhini, na kuna wakati Ijumaa inaingia kabla ya saa 7. Hasa wale ambao Ijumaa inaingia kabla saa 7 wao wana nini? Wanaendelea na swala yao ya Ijumaa, ndio maana wanatoka mapema. Kuna wengine hata adhuhuri ikiingia saa 7 kasorobo wao ni mpaka saa 7 ifike, maadamu ni wakati wa adhuhuri bado, hawa hutoka kurini kuchelewa. Siku ya Eid, huu ni ugonjwa uko kwamba watu wakishaswali, watu wengi hawakai kusikiza khutba.
Hawakae kusikiza khutba,
Huu ni ugonjwa uko na hauko pahala pamoja, na mi nadhani ni watu kuona kwamba madamu ashaswali hakuna haja tena ya kusikiza ile khutba, hakuna dharura, madamu yeye ameswali anakuta aende zake.
hakuna haja tena ya kusikiza khutba
Lakini hapa napenda kusema kwamba baadhi ya fadhila za swala ya Eid atapoteza, na baadhi ya thawabu za swala ya Eid ata nini atapoteza, kwa sababu swala ya Eid inaambatana na khutba. Yaani ile Eid ikamilike ni khutba.
na khutba
Hasa we ukiswali na usisikize khutba
ukienda zako
ukenda zako, hautapata thawabu na ajri kamili kama mwenye amekaa na akasikiza ile khutba.
khutba
Na kama alivyosema, sio sunna ya Mtume aliyokuja nayo kwamba watu wakishaswali wengine wa nini waende wasisikizeni khutba.
na waende zao
Na upande mwingine ni kana kwamba ni mtihani Mwenyezi Mungu ametuwekea. Kwa nini Ijumaa tutangulize khutba kisha tuje swala, na kwenye Idi tutangulize swala kisha tuje khutba?
khutba.
Hapa pana mtihani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka kuangalia ni nani mwenye kukaa mpaka akakamilisha sunna hii ya swala nani aswi.
Nani mtoifu na nani asi?
Wallahu, naona kama kuna simu ama wakati umeisha. Hapana, wakati umeisha. Haya maswali kwa ni siku nyingine inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na swali la mzee Mbwana Rafa Bwana wiki ijayo inshallah.
Shukrani sana kwa hilo shekhe wetu msikilizaji. Dakika 55 baada ya saa 3 tunakamilisha awamu ya leo ya kipindi cha Bustani la Manufaa. Hadi Ijumaa lijalo, msikilizaji, zidi kujumuika nasi, utapokea mukhtasari wa habari ikitimu mida wa saa 4 kamili. Umekuwa nami Shuaib Ali, tunasema shukrani sana kwa mashehe zetu Ali Ausad na Awadh Barisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajaze kila la khairi na hawajalie mema hii iwe katika mizani yao yaumul qiyama. Mwisho wa awamu ya leo msikilizaji, hadi wakati mwingine, umekuwa nami Shuaib Ali na kuacha na assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.